President Honorable Rigathi Gachagua, Chief Justice and President of the Supreme Court, His Honorable Lady Justice Martha Koome, with the kind permission of Justice.
Kabla ya kuwa naibu rais, Rigathi Gachagua alikuwa mgeni wa mahakama kutokana na kesi kadhaa ambazo zilikuwa zikimwandama.
The Honorable Chief Justice said that she has not seen the Prime Cabinet Minister here before. Lady Chief Justice, I've been around your courtrooms for a while in different circumstances. And I say that there is God in heaven, that today, in totally different circumstances, I was having tea in the office of the Chief Justice and being taken around by the Deputy Chief Justice.
Na sasa naibu rais Rigathi Gachagua atajua hatima yake hapo kesho kuhusiana na kesi dhidi yake. Hii ni baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji kulenga kutupilia mbali kesi hiyo inayodaiwa kuwa naibu rais na watu wengine 9 wanashukiwa kufuja bilioni 7.5 ya mali ya umma. Kesi ya Rigathi ni miongoni mwa kesi ambazo afisi ya Noordin Hajji imefutilia mbali. Miongoni mwa kesi hizo ni waziri wa kilimo Mithika Linturi na waziri wa huduma za umma na jinsia Aisha Jumwa.
Wakisaidiana na Chief.
Haji anashikilia kuwa hakukuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yao na basi kufutilia kesi hizo mbali. Mara kwa mara naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akishikilia kuwa kesi dhidi yake na viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza zililenga kusambaratisha uungwaji mkono kutoka kwa viongozi hao ili kusitisha jitihada za Rais William Ruto kuibuka mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9 na kuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya.
Rais.